Kuja kusema na mtu wa Nyegezi ya kwamba yuko mwanaume Yesu aliyefungua mlango mwingine, yuko mwanaume Yesu aliyefungua mlango mwingine, yuko alianguka msalabani, yuko aliyebeba mateso yako, yuko aliyebeba huzuni yako, yuko aliyebeba changamoto ulizo nazo. Kuna mlango mwingine umefunguliwa na Bwana, kuna mlango mwingine umefunguliwa na Mungu. Mungu amefungua mlango, maana Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka kutoka juu mpaka chini, ili kwamba kila mmoja amwendee Yesu Kristo. Na ndio maana Biblia inasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vivyo hivyo kila mtu anayemwangalia, kila anayemtazama, amewepa uchaguzi, umepewa kuchagua. Unamtazama nani leo? Uko mlango uliofunguliwa tena, hapana kulia tena. Uko mlango, hapana huzuni tena. Upo mlango, hapana kilio tena. Nyamaza kimya. Nimekuja kusema na mtu mmoja, haijalishi mateso yamekuandama, Yesu amefungua mlango. Haijalishi ni kilio cha namna gani, Yesu amefungua mlango. Haijalishi nini umefanya, haijalishi ni dhambi ya namna gani, yuko mlango tena. Mlango unaitwa mlango wa neema, mlango wa rehema upo, umefunguliwa na Yesu Kristo. Akapasua pazia lililokuwa kama mwiba mkali, lililokuwa limezuia watu wengine tusiweze kumuona Mungu, lilituzuia watu wengine tusiweze kwenda kwa Baba. Na ndio maana baba yako alienda kwa waganga, na ndio maana watu wanaenda kwa waganga, maana kuna pazia. Lakini nakuja kuambia jioni ya leo, maana Mungu amefungua mlango, umefungua mlango, mlango uko wazi, mlango uko wazi kwa watu wote.